Diamond Platnumz na mamake, mwenye makosa ni mama mtu. Haiwezi ukapandikiza chuki ya nyi wazazi mkapandikiza chuki kwa watoto. Alipaswa tu asimame kama mama, asieleze kwamba bwana si baba yako alikuwa hivi na hivi. Hapana, hiyo haikupaswa iwe hivyo. Lakini alichokifanya mama Diamond sio jambo zuri kiukweli.
Mwana HAS_BILLION, kulingana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni, ambapo Diamond Platnumz jana tulikuwa naye tukapiga naye pia story, ilikuwa ni kwenye place ambapo alikuwa anazindua Tumewasha Tour. Miongoni mwa masuala ambayo aliulizwa na of course miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo karibia kila mmoja alikuwa anahitaji kufahamu ni kuhusiana na yeye pamoja na Mzee Abdul. Sasa lawama zimekuwa ni nyingi sana anatupiwa, karibia kila ambaye amekuwa akimfuatilia mtandaoni anasema Diamond Platnumz sio mtu ambaye inabidi aigwe tena. Sasa mimi nikasema ngoja tukutane na Tito, miongoni mwa watu ambao ni watu wenye busara zao, wenye adabu zao, tusikie kwa upande wake yeye anasemaje. By the way Tito, mambo ni aje?
Safi, hali vipi kiongozi?
Kwa poa bro?
Niko poa kabisa. Nakukaribisha sana mtaani kwangu. Mabibo ndo nipotoka.
Ndio nyumbani kabisa ambapo unakaa.
Mimi Mabibo unaweza sema kwamba ndo sehemu niliyozaliwa. Pia mimi ni mtu wa kutoka Tabora. Kwa hiyo nilipotoka Tabora nimefikia Mabibo. Kwa hiyo Mabibo ni kama nyumbani ambapo yani najivunia kuwa mtoto wa Mabibo.
Bwana mtoto wa Mabibo, ningetamani kufahamu kitu kimoja. Hivi ulishakufuatilia DNA ya babako na wewe?
Sijawahi fuatilia. Sijawahi.
Na vipi ukiambiwa kwamba babako na wewe hakuna undugu wowote, yani leo ndo unasikia story kama hiyo?
Kiukweli ni jambo ambalo linauma sana. Unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa vipo kwenye familia ambavyo inaweza ikawa ni ugomvi wa familia kwamba ni baba au mama. Sasa vitu kama hivyo kama mtoto inatakiwa yani usivichukulie kivile. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani sio vya kuchukulia kwamba wewe mtoto uka mind.
Okay, sawa. Sasa Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wamekumbwa na hili tatizo, na karibia kila ambaye amefuatilia mtandaoni nadhani ameona, nadhani pia hata wewe mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao umeshakutana na hiyo. Kitu gani ambacho kilikuja kichwani mwako mara ya kwanza uliposikia vile?
Mimi kiukweli kwanza nasikitika sana kwa nani mama mtu alivyolichukulia kuweza kuliweka hadharani. Ile haikupaswa kuwekwa hadharani. Ukafanya makosa sana kuliweka swala lile mtandaoni. Unajua kuna vitu vingine private ambavyo vya wazazi kwamba, kwa hiyo kile jambo mimi kiukweli yani mimi limeniuma sana.
Ningetamani kujua jambo moja tu. Unahisi Diamond Platnumz pamoja na mamake, nani mwenye makosa kati yao?
Diamond Platnumz na mamake, mimi naweza sema mwenye makosa ni mama mtu. Kwa sababu haiwezi ukapandikiza chuki ya nyi wazazi mkapandikiza chuki kwa watoto. Kwamba yeye alipaswa tu asimame kama mama, asieleze kwamba bwana si baba yako alikuwa hivi na hivi. Hapana, hiyo haikupaswa iwe hivyo. Lakini alichokifanya mama Diamond sio jambo zuri kiukweli.
Na kwa upande wako, kutokana na kile kitu ambacho watu wanakizungumza sana, Diamond Platnumz, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba amekosea sana kutomsaidia Mzee Abdul. Watu wengi wanazungumza hivyo. Wewe unahisi kwa upande wako mwenye makosa ni Diamond hapo?
Pale Diamond kama Diamond angesimamia pati kwamba huyu ni mzazi wangu bila kujali kwamba ni mzazi wa kambo, mzazi mlezi au mzazi wa kuzaa. Yeye angesimamia tu kwamba kumsaidia mzazi kama mzazi, kama jinsi anavyomsaidia mama yake. Yeye atakiwa wamsaidie kwa sababu gani? Kumbuka yule pale kamlea. Pamoja na kuwa kwamba sio mzazi jinsi alivyosema mama mtu, lakini yule kwamba yule kamlea. Kwa hiyo kama kamlea, ina maana kuna misaada ilikuwa ikitoka, walikuwa wakiishi kama familia, japokuwa labda kama walitengana, lakini kuna misaada ilitoka pale. Kwa hiyo anatakiwa naye arudishe fadhila, yule ni mzee wake, amheshimu kama mzee wazee wengine. Mimi kiukweli nalichukulia kwamba anachokifanya sio vizuri, kwa sababu hayo ni makosa ya wazazi. Diamond kama Diamond atakiwa amsaidie mzee wake. Huwezi jua kwamba je, hilo tatizo ni la mama au la mzee, kwamba wewe matofauti ya mzee na bi mkubwa wewe sio ya kuwachukulia.
Okay, sawa. Na vipi unapokuja kugundua kwamba hata wewe baba yako ambaye unaye yule mzee wetu, uniambia unatokea Tabora, eh? Yule mzee wa Tabora ambaye kila siku namuita baba dingi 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 dingi, afu nakuja nagundua Bwana, kumbe hata kwenye ukoo hayupo kabisa. Nini kitakachotokea na umri wako?
Mimi nitamchukulia tu kama mzee wangu. Sitajali kwamba so hajanizaa nini, wala sitajali maneno ya watu. Kama kumsaidia kwamba ni mdingi, mimi nahesabia ni mdingi wangu tu. Kwa sababu huwezi jua kwamba hata tunaambiwa bwana huyu ni mzazi wako, ila siri anaijua mama mtu. Mama ndo anayejua siri bwana.
Una mtoto?
Na mtoto mmoja.
Ushajiuliza kwamba yule sio mwanao, wewe ndio ulipigwa.
Unajua nini? Mimi bwana ni mtu wa kuhangaika sana. Sasa mimi nishapitia paka kumtelekeza wife, nikaenda kutafuta maisha. Sasa kwenye kutafuta maisha huko napigiwa simu nyumbani, bwana huku wife ni mjamzito.
Ulienda kutafuta, ulienda kuhangaika. Na najua ulimaliza muda gani kwanza ukiwa unahangaika kabla ya kurudi?
Niliruka ndani ya mwaka mmoja, nilienda kupiga nshu za tumbaku maeneo ya Urambo, Tabora Urambo. Kwa hiyo nimepiga mwaka mmoja, nimetumikishwa kule. Mwaka mmoja nimesota, baada ya kupata hela nikaikumbuka familia. Nikarudi zangu nyumbani, narudi pale nikamkuta wife tumbo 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 kweli, unaona?
Ulikuwa umeshamaliza mwaka kule, alafu mimba ni miezi 9 tu.
Mimba ni miezi 9, lakini tulikuwa tukiwasiliana pia namtumia hela matumizi.
Okay, sawa. Ulikuwa unatumia hela matumizi. Hebu nijue kitu kimoja hapa. Leo unamlea mtoto wako. Mtoto wako akaja akafanikiwa, akawa mtu mwenye jina lake ama mwenye pesa zake. Kwa upande wako, ukigundua kwamba sio mwanao, utafanya nini?
Mimi nitahesabia tu kama mwanangu.
Sio mwanao sasa. Babake anaweza kaja. Ndo mzee amekuja ile. Bwana huyu ni mwanangu, anataka mchukue mtoto wake. Halafu wewe ambaye ulikuwa unasema ni mwanao ukagundua kwamba sio mwanao, utafanya nini?
Mimi bwana, mimi nitakachoangalia tu kama mtoto ana mapenzi kwangu mimi, mimi yule namhesabia ni mwanangu tu, hata kama atakuja mzee sio ajitokeze mtu aseme bwana huyo ni mwanangu, mimi nitakachoangalia tu bwana huyu ni mwanangu basi.
Bwana, una moyo sana. Sasa mzee Abdul, miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumza wakati unafanya naye interview, alikuwa anasema Diamond ni mwanae, ni mtu ambaye wakati anakutana mama yake kipindi kile walitoa ujauzito, lakini ujauzito wa Diamond Platnumz ni ujauzito ambao yeye aliusababisha kwa mama Diamond Platnumz. Kwa hiyo akawa anasisitiza na kusema yule ni mtoto wake, unaelewa eh? Sasa ningetamani kwako nikuulize kitu hiki kwa upande wako. Iwapo kama utagundua kwamba mtoto wako yule sio mwanao, utakuwa unafanya nini? Utaendelea kumhudumia? Utampotezea? Na kipindi hicho tuashumu sasa hivi una nguvu. Tuachane na baba Diamond ambaye hana nguvu, anaweza asifanye lolote. Wewe utafanya nini? Mwanao tayari anasoma na babake amegundulika yupo.
Mimi nitamhudumia mwanangu, lazima nimhudumie mwanangu. Kiukweli ile hata kama atagundulika kwamba sio mtoto wangu, lakini mimi lazima nitamhudumia mwanangu.
Mwanao ana miaka mingapi?
Mwanangu mimi ana miaka mpaka kufikia mwezi wa pili atakuwa na miaka 7 hivi.
Noma sana. Na vipi sasa kuhusiana na mwanao baadaye utakapokuja kuoa mtu mwingine na huyo mwanamke ukawa unaishi naye, mwanamke huyo atakuwa ana malezi yake, na wewe pia ungetamani mwanao awe na malezi mengine kama Diamond Platnumz alivyolelewa na mzee Abdul ambaye inasemekana sio mwanae. Sawa. Kwa upande wako wewe unahisi ni sahihi kukaa na mtoto bila mama?
Kwangu mimi naona ni sahihi, ila kikubwa tu nani Diamond amsaidie mzee wake. Asimwache mzee wake kwa kusikiza labda maneno ya watu au kusikiza labda maneno ya mama yake. Hapana, amsaidie mzee wake. Mzee wake analalamika sana kiukweli, yani mimi mwenyewe roho inaniuma kama mzazi. Mimi ni mzazi wa mtoto mmoja. Sasa kama mzazi roho inaniuma kweli kweli. Mzee nani Diamond kijana mwenzetu, kikweli msaidie mzee. Kikweli mzee analalamika sana, miguu inamuuma, umjali, umemtelekeza. Kiukweli kwa si vijana unapomwona mzee kama yule analalamika, kiukweli si roho inatuuma. Kwa hiyo Diamond bwana, msaidie mzee wako. Diamond popote ulipo, msaidie mzee wako, msaidie, achana na kusikiza maneno ya watu kwamba ulitelekezwa, si ulifanyaje, au ni mambo ya wazazi na yashapita. Fanya mambo yameshapita huko, kaa msingi, tengeneza njia ya kuweza kuwasaidia wale wote ni wazazi wako, bila kujali kwamba alikuwa hivi ilikuwa hivi. Hapana, achana na mambo kama hayo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.